Bodyguard, mandai, nini, hapendi watu, so inakaa ni kama anasumbuliwa na wasee. But for many others you can see the deep passion yenyewe wanataka kuchange kitu kwa society. So I think mwananchi wa kawaida anaweza ona huyu msee anaifeel.
Wacha nikuulize swali. Why do you think change or progress is slower in some countries than others?
Leadership. Ni leadership.
Ni leadership tu.
Unacheki ile swali tulikuwa tunabonga, ile mambo ya hizi statues za colonialism nini. You see what happened, especially in Africa and many countries zenye zilikuwa colonized, eh? Tulipata physical freedom, but all we did in many countries, tuli replace to the colonialist, but we are still in that same system of slavery or colonialism. But the mental emancipation, Bob Marley, "Emancipate yourselves from mental slavery," never happened because only ourselves can free our minds.
From mental free our
So there's always been a glass ceiling. What was I, as Africans, we can't do this. The white man is better than us. Na tuko na all the resources, you know. If we really change our mindset and our thinking, juu tuko na kila kitu tuna need. Many countries, kama Netherlands, unapata hata hawana natural resources, but they're doing so well. Look at Singapore. So it come if the leadership changes their mind and their mentality. Na hiyo inamaanisha watu kaa nyinyi kubonga, influencers, society, then we change our country. That's what I believe. Otherwise itakuwa tu same old, doing the same thing the same way and expecting result tofauti.
It's frustrating because you know the same message. Like nakumbuka tukiwa young unasikia hiyo story ya leaders of tomorrow. Na bado sahii bado leaders of tomorrow bado hawajaingia, bado wanangoja tomorrow bado.
Leaders of tomorrow.
Unaona?
Wewe ulikuwa majuu for a time, eh?
Nilikuwa majuu for a time.
Ile time is it a hiatus or sabbatical ama ni ku relocate? What was going on?
Actually Nilikuwa nimeshaachana na ngoma, by the way.
Ulikuwa umeacha kabisa?
Eh.
Hiyo ilikuwa ile time ya Klepto, si ndio? That was 2000 and what? Around 10?
2006 to 16.
To 6, 10 years.
10 years.
So ulienda wapi?
Nilienda Stato.
Aha, so ulikuwa unadu nini? Ulikuwa unadu ngoma? Ama ulikuwa unadu job?
Nilikuwa duzi, nilikuwa do job, nilikuwa naendesha lori actually.
Acha.
Yeah.
Huh?
Eh, hata vile nimepark gari hapo wasee wameshangaa. Hiyo level ya skill ilikuwa intense.
By the way, uko na ndai noma.
Thanks, thanks.
When I grow up.
Unaona? Nilikuwa naendesha lori nikitry kusurvive.
So ulikuwa na mabeshte ama marelamu ulienda tu?
Family tu, tulirelocate sisi wote, family yetu.
Oh, family nzima. State were you in?
But at some point, I was in first 2 years I was in Delaware. Alafu the last eight nasema I was in Michigan.
So how was that experience? Ulikuwa na miss home? Ulikuwa unataka kurudi kwa ngoma?
Experience.
So ilikuwa noma.
Experience ilikuwa noma. Hii experience nililearn nayo vitu mob. Kuna vitu mbili zili happen zenye naonanga ni life changing in my sense. Number one, before nitoke hapa nilikuwa a star.
Of course.
You know, in the sense of the word. Juu hakukuwa na social media as such, but tulikuwa na hata tukikam machuo watu na mademo wanatujua nini. You know.
Kitu ulikuwa maceleb.
Tulikuwa maceleb, ukienda tao, ukienda 20th Century kucheki movie, watu wanakurecognize here and there in pockets, and we were doing what we love na watu wanatujua.
So things were good.
Yeah, so you come from being a star, people knowing who you are, getting a bit of favors here and there, to a place where no one knows you.
No one knows you.
No one, hakuna special treatment. Lazima uwork, kama uwork haukuli, na si kazi unapenda necessarily.
Hautadishi.
And then the other thing ni Yes.
So it humbled you, it changed your perspective.
That coupled with going from a situation where I'm used to having so many people around me to another extreme, which is truck driving. Sa ile na drive truck, Uko solo.
Kwa solo. Na ni long distance.
Ni long distance. So like out of a day, in 24 hours, you'll interact with another human for maybe 10 15 minutes max, ukiaccumulate zote, because the only time una stop ni to eat, to fuel, shower, use the bathroom and sleep, really, sindio?
So hiyo ndo the only time umestop kwa gas station, umeenda umeongea na huyo msee, yani anakusalimia, "Hi, how are you doing? What would you like?" Yani you really, how can I say, savor or really enjoy that conversation.
Enjoy,
Juu hujaongea na mtu for the last 14 hours. Uko tu peke yako in a steel cage. Unaona hizo lines za barabara. Ni hypnotizing mazee. After a long distance, you're just looking at those lines, uko like, "Man, this is my life now."
Are you serious?
From being surrounded with people.
So at that time ulikuwa unafikiri kurudi ama uliona tu acha hii ndio maisha nitaishi sasa?
Nilikuwa at some point nilikuwa like, ino maisha tu naishi. I guess this is because I've always wanted, niko always nataka kuishi life normal, so to say. Life yenye msee hata nikienda kwa mall msee anijui. Those are the good things about it.
You know, I really miss that.
Nikitembea kwa street. Yeah, that's the thing I wanted.
I miss that. Na I don't think watu huelewa. It's not that ati you want to just live a normal, like, just on your own, hakuna mtu anakusumbua. But whenever nikiwa majuu, walking in the streets kani New York ama London, mu feel fiti. Hakuna mtu ananijua. Hata nikichoma aje hakuna mtu anajua ni mimi. I can do what I want to do.
Can do what you want to do.
Because The standards ya watu wanajulikana.
Freedom.
Sisi, mi si celeb, wewe ni celeb. I can't consider myself a celeb. But mtu anajulikana, the expectations in society ziko juu. So the judgment iko juu sana. Unaona ile ngoma yako Lucky You?
Yeah.
Hiyo story, that's why I like that song. Hiyo story iko kwa hiyo ngoma, it's, unasema, "Ah, uko sawa."
Grass is always greener.
You're not a person anymore. Now you're a brand.
Now you're a brand.
You know. So Your life is my entertainment.
Your life is my entertainment.
And sometimes when you follow now in the social media, wana wasee wamekukemea, kesho wanakupraise the same people. Na wananchi wanakuanga hivyo.
Wanakuanga hivyo.
Ka Jesus, the same crowd that told him welcome to Jerusalem is the same one that was shouting crucify him.
Crucified him.
So many times I think watu are getting your aspect.
It's true.
But it's the life we chose.
It's true. It's true.
So after all those years ukirudi, ulirudi ukaanza
But before nirudi, ndo nakuexplain hiyo psychology, hiyo shift. Juu nimetoka, excuse me, place yenye niko na a lot of attention nini all that. Alafu nimekuja place yenye niko solo, si ndio? At the same time, na feel I'm not doing what ushai feel unafanya kitu na a lot of people live like this. Actually, it's their lives. Unaifanya but really auji
Haujicommit,
si kujicommit, si kujichallenge. You're not really digging deep, you're not using your faculties Auji exert, hautumii intelligence yako, for example.
You're not using, you're not exerting yourself.
Na hiyo ni frustration watu wengi waga address. Kuna jobs zenye watu consider like low jobs, right? Which I think is a dumb thing to say.
It is.
Because I feel anything that's not stealing iko na dignity kama unaifanya to excellence.
Iko na dignity. And should be respected.
Si ndio? So for example, you're doing one of those jobs, but you're a gifted architect.
Yes.
Always utakuwa na feel hii kazi nafanya, I wish ningekuwa na do architecture.
Yeah.
These people wananiona just as this, but really what I'm here on this earth to do ni kucreate vitu amazing.
To do your purpose.
So best yangu fulani akaniambia niaje, come ulet out hiyo kitu tu kwa studio, you don't have to record, you don't have to release, just come chill. And that's how I got back in it.
So kuna ngoma ulitolea huko?
Kuna ngoma nilikuwa naenda tu nasikia beats. Sasa unajua nikienda nasikia beats, nikisikia beats nasikia kurecord. Na record. Nikirecord nasikia kui perfect. Nacheza cheza nayo. Sasa nikisha record, nikishafanya hiyo process yote nataka watu wasikie. So ni ka addiction yani.
This is natural.
Sasa najipata hapa. Yeah.
But ulirudi jo, ulifanya watu wakaendeka hakuna kitu inaendelea huku bana.
What about you?
Industry.
Ulimaliza chuo changes?
Si changes.
Ukatoka ukaenda wapi?
Mi sijatoka Kenya in terms of education.
Yeah.
Education yangu yote ilikuwa hapa, nilijoin campo.
Nice.
But hiyo time nilikuwa na do job Resort House as an audit clerk, asset audit clerk.
Okay.
Nilikuwa naponga na nilikuwa 18 tu, hata nimemaliza tu chuo.
Audit clerk. Ulikuwa una do nini? Hebu niambie audit clerk, like in a day una do nini?
What it was, eh?
Where were you living at the time?
Hapa tu, nilikuwa na servants quarter hapa Hurlingham.
Okay.
So ile kilikuwa imefanyika, I used to stay with some relatives.
Yeah.
Tukakosana.
Kaambia, "Chomoka."
Happens.
So I had to get a job. Luckily, nilikuwa nime apply company mob sana. So PwC said, "We don't have a job now, but we're interested in you. Na ni kitu mpya inakam kutoka SA." Tukaenda interview watu wanane. They called me back. They said, "2 weeks to train you on how to do this thing." Because nilikuwa nimesema I want a place where I can streamline my career choice kabla niingie kampo. Akasema, "Ah, tuko na client, are you willing to work outside Nairobi?" Nikasema, "Of course." Sasa ilikuwa nimesota, sikuwa hata na kitu.
Anything is good at this point.
Rent ilikuwa tu thao tano, and that was what I had to make every, and in fact many of my friends didn't know. Unajua unachill na wasee, hizo zilikuwa zile siku za sijui kina tacos, kina nini, lakini unajua thao tano ukikosa mwisho wa mwezi uko nje.
Shauri yako.
So I got a job.